Kuna vijana wana phobia. Hilo swali pia nimeulizwa baada ya kipindi siku yetu tulivyomaliza.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtu ana phobia ya usafi, mwingine ana phobia ya tiny places, mwingine ana phobia ya ndege, mwingine baharini hata iweje yani.
Mm. Hawezi kuingia kwenye bahari.
Hata bichi tu yenyewe ukanyaga mchanga anakuambia kaka hapana, hizo safari zenu nyie nendeni.
Mm.
Hizo phobia ni tatizo la afya ya akili.
Ndiyo, ni tatizo la afya ya akili.
Eh. Eh.
Kila engo imo.
Kuna phobia inaanguka kwenye matatizo ya afya ya akili ambayo tunaita anxiety disorders. Anxiety disorders ni matatizo ya hofu au wasiwasi iliyopitiliza. Sasa phobia ni moja ya matatizo, kwa sababu matatizo ya anxiety yamegawanyika katika categories tofauti tofauti. Phobia ni mojawapo. Kuna hicho ambacho tumekizungumza, kuna kitu kinaitwa claustrophobia. Claustrophobia ni ile hofu ya kuwa sehemu ambayo kwenye umebanwa.
Imebana.
Na kwa hiyo au fear of height, mtu anaogopa kupanda, ukimpandisha tu kagorofa kidogo inakuwa changamoto. Au kwa hiyo kuna phobia za aina tofauti tofauti. Kwa ujumla phobia huwa inakuwa inakuwa ni hofu iliyopitiliza ambayo wakati mwingine unakuta kama hai make sense fulani hivi. Sometimes inaweza kuwa imesababishwa na historia, matukio mtu ameyapitia, anafika mahali anakuwa ana ile hofu ya kunani. Kwa mfano kama kuna phobia zingine hazi make sense. Mtu anaogopa labda pengine ana phobia ya mende lakini nyoka anagusa.
Mende hiyo.
Unaona?
Watu wanaogopa mende.
Kwa hiyo huwa inakuwa associated na mambo fulani nyuma yake.
Panya.
Kwa mfano, nilikuwa nafundisha sehemu moja nikasema nani anaogopa kinyonga? Watu wakasema watu wana phobia ya kinyonga.
Ah.
Sasa mtu anaona akigusa panya anagusa, paka anagusa, mbwa anagusa, lakini kinyonga inakuwa anakuwa na hofu iliyopita na wasiwasi, hofu iliyopitiliza.
Sema phobia ya nyoka it's okay au sio okay?
Phobia ya nyoka, kwa sababu unajua tunapozungumza
Kuokoa. Kuna vitu vingine vinaweza vikakuokoa.
Unajiulizia, unajiulizia.
Kuna phobia nyingine zinaweza zikakuokoa ujue.
labda nizungumze tofauti kati ya hofu ya kawaida na phobia. Phobia ni wasiwasi au ni hofu iliyopitiliza ambayo hai make sense kwa akili za kawaida. Sawa. Kwa mfano, phobia sio hofu tu ya kawaida. Maanake ukiogopa mbwa, it makes sense kwamba mbwa ni mkali atakung'ata. Nani simba ni mkali atakung'ata. Ile ni hofu ya kawaida.
Inaeleweka. Okay.
Tukiangalia, tukizungumza phobia, phobia ni wasiwasi uliopitiliza ambao kwa akili za kawaida hai make sense.
Sio ya maana yani.
Mfano mtu
Sio maana, yani kichwani anakuwa yani kwa akili ya kawaida kwa sisi wote hapo hai make sense kwa nini huyu mtu anaogopa mende lakini anaweza kashika nini?
Unaogopa kitu ambacho sio scary.
Nyoka.